Kwa majina yangu naitwa Alpha Mtimi, kwa neema ya Mungu ni coordinator kwa ajili ya huu mkutano ambao tutaufanya kwa siku 8 kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 siku ya Jumapili. Maandalizi yote kwa kweli tunamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema, ni mazuri. Na tunamshukuru timu ya Askofu Kaganga tayari imeshawadia, wakiendelea kama ambavyo unaona nyuma ya kamera, wakiendelea na maandalizi ya kufunga jukwaa. Na mara baada ya kukamilika jukwaa tutafanya setting ya vyombo, na mara baada ya setting ya vyombo tutaingia moja kwa moja kwa ajili ya kufanya mkutano. Kwa maandalizi yote yako sambamba. Nikupe tu mwaliko, wewe mama, wewe baba, kijana unayenisikia mahala popote, eneo lolote, tunakukaribisha katika eneo hili la Mbwehela kwa ajili ya kuja kuhudumiwa na Bwana. Na ikiwa kama kuna mgonjwa yuko hospitalini kwa muda mrefu, ameumwa kwa muda mrefu, ama yuko nyumbani, tumia fursa hii, kwani Yesu mtenda miujiza, Yesu mponyaji yuko kwa ajili yake, kwa ajili ya kumponya mtu huyu ambaye ameumwa kwa muda mrefu. Na ikiwa kama unawaza kwa habari ya maradhi, basi mahali hapa tumeshaandaa sehemu ya kutunza watu ambao wamekosa mahali, lakini yuko Yesu. Tunatamani watu wampokee Yesu, watu wamuone Yesu, watu wampokee na kumdhihirisha katikati ya maisha yao. Kwa hiyo kwa kweli maandalizi tunamshukuru Mungu, na hali ya hewa ni nzuri kabisa, inaruhusu kuvutia. Tunasubiri tu hapa injili ipigwe ili watu waweze kuokolewa.
Kumekuwa kunafanyika mikutano mingi ya Injili na watu wengi wanaokoka, lakini namna ya kuwatunza ama namna ya kuwafuatilia hawa watu wakadumu katika wokovu imekuwa ni changamoto. Ninyi mmejipangaje kwa hawa watu ambao wataokoka katika mkutano huu? Pengine tunajua wataokoka pengine watu wengi sana. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanampokea Kristo wanadumu katika wokovu?
Tunazo kamati na tumeshirikisha makanisa ya Kipentekoste. Kwa tumeomba wachungaji kutoka maeneo mbalimbali ya mji huu wa Hai na hasa kijiji hiki cha Mbwehela tuweze kushirikiana kwa ajili ya kutunza roho hizi mpya ambazo zinaokolewa. Kwa tuna kamati ya ufuatiliaji kutoka kila kanisa la Kipentekoste ili yeyote ambaye atakuwa ameokoka na anatoka mbali tuweze kupata usaidizi wa kutunza hizo roho. Na mara baada ya mkutano kuisha, tutakuwa na kambi nyingine, tutakuwa na semina kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu ambao wameokoka, waongofu wapya, ili waweze kujua namna gani ya kukulia wokovu hata watakapofikia kile kimo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo maandalizi yote yako sawa sawa na timu imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunapata mafunzo mazuri kwa ajili ya watu ambao wanaokolewa.